Wananchi wa mkoa wa Katavi ambao kwa kweli leo mmeupamba ukumbi huu na mmelipa heshima tukio letu hili. Kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya kipindi cha miaka miwili kasoro miezi miwili. Na kwa kweli tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumpata Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu sisi mkoa wa Katavi ni mashuhuda. Labda wenzetu wengine huko mikoa mingine si watasemaje, lakini sisi ni mashuhuda. Tunajua kule tulikotoka na tunajua sasa hivi tuko wapi katika sekta mbalimbali za kiuchumi pamoja na huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na washiriki wote, naomba nianze kwa kutaja fedha ambazo Mheshimiwa Rais ndani ya kipindi hiki cha miaka miwili zimeweza kuingia ndani ya mkoa wa Katavi. Na hizi fedha kwa kweli ni fedha nyingi ambazo haijawahi kutokea tangu tumepata uhuru ndani ya eneo hili, wakati tukiwa wilaya ya Mpanda, lakini mpaka tulipoanza mkoa wa Katavi ambao sasa una umri wa miaka 10. Jumla ya fedha ambazo tumepata mpaka sasa kwa miaka hii miwili ni takriban bilioni 699.9. Naomba makofi mengi sana kwa Mheshimiwa. Nirudie tena, bilioni 699.9. Na fedha hizi zimekwenda kwenye sekta mbalimbali. Tukianza na sekta ya elimu, iliweza kupokea zaidi ya bilioni 17.2 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya shule za msingi na sekondari, ikiwemo pia samani za walimu pamoja na ofisi za walimu, lakini vyoo, ujenzi wa maabara, ujenzi wa madarasa. Tuna ujenzi pia wa madarasa chini ya kipengele cha Ufiko, madarasa 425 ambayo tuliyatekeleza mwaka 2021-22. Lakini pia tuna madarasa ya Samia ya mwaka 2022 kuja 2023 kwa ajili ya maandalizi ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo tuna madarasa 119 ambayo tulipokea bilioni 2.38 na madarasa hayo yamekamilika na sasa yako tayari kupokea wanafunzi kesho kutwa tarehe 9 kwa ajili ya kuanza kidato cha kwanza. Lakini pia ndugu washiriki wote pamoja na viongozi, tumepata ujenzi wa shule za sekondari 6 mpya, shule za kata zilizokamilika kwa 100%, na shule hizi chini ya mpango wa SEQUIP ni shule 6 zilizogharimu jumla ya shilingi bilioni 2.82. Tukija kwenye sekta ya maji, inaendelea kuimarika. Maji mjini tuko 60%, lakini kwa sasa tuna mradi maarufu kama mradi wa miji 28 ambao ukikamilika utatuhakikishia upatikanaji wa maji kwa 100% ndani ya mji wetu wa Mpanda na miji mingine midogo midogo inayozunguka hapa Mpanda. Kwa maji vijijini tuko 71%, lakini tuna miradi takribani 35 ambayo inagharimu zaidi ya bilioni 24.18, na miradi hii yote ikikamilika itafanya maji vijijini tufike upatikanaji wa 83%. Samia oye! Nyie ni mashuhuda. Tulikuwa hatuna hospitali ya mkoa, sasa tuna hospitali ya mkoa mpya kabisa na imekamilika katika awamu ya kwanza na imeanza kutoa huduma. Kwa wale ambao walikuwa bado hawajafahamu, hospitali yetu ya mkoa imeanza kutoa huduma. Kwa hiyo kwa wale ambao wana matatizo ya kiafya, basi tunawakaribisha waweze kupata huduma nzuri kabisa za kisasa zenye vitendea kazi na vifaa tiba bora kabisa ambavyo tayari Mheshimiwa Rais ameshatupatia. Lakini tumejengewa hospitali mpya kabisa za wilaya, kwa maana halmashauri zetu tuna hospitali mpya 4 na tuna halmashauri ya manispaa tuna hospitali yetu ambayo itakarabatiwa na tayari wameshapokea shilingi milioni 900 kwa ajili ya ukarabati mkubwa wa hospitali ya wilaya ya Mpanda. Tuna vituo vya afya zaidi ya 10, miongoni mwao vituo vya afya 5 vimejengwa kwa fedha za tozo ya miamala ya simu. Lakini tuna zahanati pia zaidi ya 15 ambazo zimepata fedha na wananchi walichangia na sasa zimekamilika na zinatoa huduma. Lakini naomba tusisahau tulipata fedha chini ya programu.
Bilioni 13.6 ambazo zimetumika katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya sekta ya afya, ununuzi wa vifaa tiba, ununuzi wa vitendea kazi pamoja na ununuzi pia wa ambulance na viwezeshi vingine vyote katika sekta ya afya, bila kusahau upatikanaji wa dawa. Tukija kwenye sekta ya nishati, ndugu viongozi pamoja na washiriki wote, tumeweza kupata zaidi ya bilioni 135 TANESCO pamoja na REA, ambapo huko kuna upanuzi wa miradi, lakini kuna uboreshaji wa huduma za upatikanaji wa umeme. Mtakumbuka pia makamu wa rais alipokuja mwaka jana aliagiza mashine mbili za kuongeza upatikanaji wa umeme ndani ya eneo letu la Mpanda, wilaya ya Mpanda pamoja na wilaya ya Tanganyika, na tayari mashine hizo zimeshafungwa na fedha zote hizo ndio zinaelekea katika kuboresha mambo kama hayo ya mashine mpya, lakini miradi yetu ya REA ambayo inaendelea katika vijiji 53, lakini pia tuna mradi wa gridi ya taifa ambao unagharimu zaidi ya bilioni 64 na kazi inaendelea kuhakikisha kwamba gridi ya taifa inafika ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Samia oye! Sekta ya uchukuzi pamoja na usafirishaji, huko tumepokea zaidi ya bilioni 350. Tumepata barabara mpya ya Tabora Mpanda kilomita zaidi ya 352 ambayo imegharimu zaidi ya bilioni 280 na point. Barabara imekamilika na inatumika, na sasa tunatumia muda mfupi zaidi kuweza kufika makao makuu ya nchi na maeneo mengine ya miji ya kibiashara. Lakini pia tuna barabara ya Mpanda Vikonge kilomita 35 ambayo mkandarasi yupo na anaendelea na ujenzi, na huku tunaunganishwa na mkoa wa Kigoma. Lakini pia tunayo barabara ya Kibaoni Sitalike kilomita 50, mkandarasi tayari yuko site na kazi inaendelea. Huku nako tunaunganishwa na mkoa wa Rukwa. Lakini maboresho mbalimbali ya barabara za mjini na vijijini kupitia TARURA yamefanyika, na sasa barabara zetu tuna uhakika wa kupitisha mazao, tuna uhakika wa kupitisha mbolea, tuna uhakika wa kupitisha mbegu na tuna uhakika wa kupita sisi wenyewe kwenda kufanya kazi zetu mbalimbali za kiuchumi. Samia oye! Lakini pamoja na hayo yote, usafiri wa anga tunao sasa, tuna uhakika ukitaka kwenda kwa haraka utatumia usafiri wetu wa anga ambao unapatikana mara tatu kwa wiki katika uwanja wa ndege wa hapa Mpanda, ambao pia tunazo taarifa kwamba utafanyiwa maboresho mbalimbali ya miundombinu ili na wewe uweze kuwa wa kisasa zaidi. Ndugu washiriki wote pamoja na viongozi, katika swala zima la ukusanyaji wa mapato na madumu ya serikali, mkoa wetu wa Katavi umeendelea kufanya vizuri. Katika mwaka 2021/22 taasisi zetu zote za ukusanyaji wa mapato ikiwemo halmashauri zetu tano, idara ya madini pamoja na TRA tumeweza kukusanya na kuzidi 100% malengo ambayo tuliwekewa. Naomba tuwapigie makofi sana. Lakini pia sekta ya uwekezaji, maboresho makubwa, kuandaa mazingira mazuri kwa wawekezaji kuweza kuwekeza, kwa maana wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje. Mheshimiwa Rais ameandaa mazingira mazuri, ametupatia maelekezo na miongozo, na tumetekeleza maelekezo na miongozo hiyo, na kwa kweli tunaendelea kupata uwekezaji wa hali ya juu, na mkoa wetu ambao ulikuwa hauna viwanda sasa tayari tunavyo viwanda vikubwa vitatu, lakini tunavyo viwanda vingine vidogo vidogo zaidi ya 2500. Kwanza tuna Katavi National, Katavi Mining, tuna kiwanda cha kamba cha kuchakata ambacho kiko eneo la Tanganyika NTS, tuna kiwanda cha maziwa ambacho kiko Msimbo ambacho kinaitwa MMS. Lakini kama nilivyosema, tuna viwanda vya kati na viwanda vidogo vidogo vipatavyo zaidi ya 2000 ambavyo vipo katika miji yetu yote na vijiji vyetu vyote ndani ya mkoa wa Katavi, na vinashughulika na uchakataji wa mazao mbalimbali ya kilimo, lakini pamoja na madini. Tukija katika sekta ya utalii, maboresho makubwa na taratibu nzuri zaidi za kuvutia watalii zimefanyika, tukianza na Royal Tour ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kama mtakumbuka, na sisi tuliunga mkono kwa kufanya Katavi Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais alitangulia na sisi tukafuata, na kwa kweli watalii wameongezeka, na sasa Katavi National Park pamoja na mapori yetu ya akiba tunapata watalii wengi kuliko tulivyokuwa Kuwezesha watumishi kuweza kufanya kazi katika mazingira mazuri, mazingira bora ya kuweza kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Katavi. Katavi oye! Mafanikio mengine makubwa kabisa tunayoyapata ni kwamba wanafunzi wetu wa kidato cha kwanza, wanafunzi wetu wa darasa la kwanza, darasa la awali, changanya na madarasa mengine yote, wanafungua shule siku moja na wanaanza masomo yao siku moja bila mwingine kulazimika kusubiri darasa lijengwe aje aanze mwezi wa pili au wa tatu. Haya ni mafanikio makubwa ambayo ndani ya miaka miwili wanafunzi wameweza kuanza shule siku moja, masomo yao siku moja bila kusubiri kujengewa madarasa. Fursa gani tunazo? Kwenye kilimo tuna fursa za uwekezaji, uchakataji wa mazao, usafirishaji wa mazao, kutoa huduma za viuatilifu, mbolea, vifungashio na viwanda mbalimbali vya vyakula. Niwakaribishe sana kwa ajili ya kuja kuwekeza katika fursa hizo. Na kwenye sekta ya mifugo tunazo fursa za kutosha. Tuna pia mahitaji katika kuwekeza kwenye viwanda vya uchakataji tuweze kupata maji safi na salama ndani ya mkoa wetu, lakini vinywaji baridi kama vile soda, lakini na vinywaji moto pia. Kwa hiyo niwakaribishe wawekezaji kuweza kuwekeza katika maeneo hayo, kwenye madini ya ujenzi, lakini kwenye vifaa mbalimbali vya ujenzi kama vile viwanda vya simenti, nondo na vifaa vingine kwa ajili ya ujenzi. Kuwekeza katika elimu ya msingi, elimu sekondari, vyuo vya kati, vyuo vikuu, kuwekeza katika usafirishaji na usafiri, meli, magari ya abiria, magari ya utalii, magari ya kusafirisha mizigo, usafiri wa anga na kadhalika. Huduma za utalii kama vile hoteli kubwa nzuri za nyota mbalimbali, hoteli za kati, guest house na maeneo mengine, lakini pia kujenga maeneo ya biashara kama vile shopping mall na kadhalika kwa ajili ya kutoa huduma kwa wageni na watalii mbalimbali ambao wataendelea kutembelea mkoa wetu.
Ndugu yetu Mwanamvua Hoza Mrindoko ni mama ambaye kwanza anashaurika, lakini mwepesi wa kuelewa na anatumwa akatumika. CCM oye! Bila kuwasahau wasaidizi wake ambao kwa kweli nao hawana kiburi. Mimi nilikotoka, ukimtuma mtoto akikimbia mara moja na kurudi, umeandika karanga pale, anapokuambia haya, anakupa kibeti ulichomtuma, anasema chukua na karanga ukale, maana amekutengenezea kitu ambacho kimeridhisha nafsi yake. Sasa na sisi tuwape karanga hao kwa kusema Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Mwanamvua Hoza Mrindoko hoye! Ndugu zanguni, pamoja na hayo lakini vile vile tuna watendakazi ambao katika haya ambao tumeona kama mafanikio, bila wao Mama Samia Suluhu Hassan, ndugu yetu Hoza Mrindoko asingeweza kwa mkono wake. Lakini hawa ambao wanatumika, ambao wanakwenda wakatenda wakarudi, nao tunapaswa kuwapongeza sana watendakazi wote ambao wako katika mkoa wetu wa Katavi. Wanalala, wanaamka, lakini wanawaza Katavi inaendeleaje kwa maagizo ya Rais, kwa maagizo ya Mwanamvua Mrindoko. Tunapongeza sana. Chama cha Mapinduzi kitakuwa pamoja nanyi wakati wote, kitawasaidia kwa namna yoyote mtakayohitaji. Hata mwenye kiburi hujifunza kulingana na anavyoona wenzake wanaofanya. Kwa hiyo tunakuombeni sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mwasaidie, mwakaribie na mwashauri na kuwasaidia hawa watu ambao wapo kwa ajili yetu. Hakuna aliyekuja kwa sababu ya baba yake, wapo kwa ajili ya sisi wana Katavi. CCM oyee!
Wale ambao walikuwa hawaamini sasa wanaamini. Wale ambao walikuwa na wasiwasi sasa wasiwasi umewaondoka. Na hii ni kudhihirisha kwamba hawa mama zetu ni watu wakarimu, kama ambavyo Mwenyezi Mungu alivyokuwa amewaumba, ni watu wakarimu. Leo kazi ambazo anazofanya mkuu wetu wa mkoa,
Kubwa mama huyu. Muda mfupi baada ya kuingia ofisini alifanya ziara Marekani. Nikamwona huyu mama ni mama wa kimapinduzi kabisa kabisa. Alisema, ninaamini katika demokrasia na kwamba nitahakikisha nchi yangu inafuata misingi ya demokrasia hata kama maamuzi haya yataugharimu urais wangu. Kamwona mama huyu anazungumza kauli ya kimapinduzi kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kingine kama vile haitoshi, amekuwa na uwazi kwa kiasi kikubwa sana. Serikali kama ilivyo kawaida ina desturi za kukopa na ni jambo la kiuchumi hili. Lakini kila mikopo inapoingia, huyu mama amekuwa mwazi kusema sisi tumekopa kiasi kadhaa kwa ajili ya 1 2 3 4. Haya ni mambo ya uwazi kwa kiasi kikubwa ambayo yanasisimua maendeleo yetu. Mheshimiwa Rais juzi hapa alikuwa na mkutano mwingine mkubwa sana wa kihistoria. Aliyoyaamua na kuyasema yeye mwenyewe yanatoka kwenye moyo wa mtu ambaye ana nia njema. Alipokuwa anaondoa zuio la mikutano ya hadhara, alisema yafuatayo kwamba anaruhusu kukosolewa. Sasa katika kukosolewa akasema hata zitakapokuwa zimevunjwa haki za binadamu tukosoeni. Anayeweza kutamka maneno hayo ni mtu ambaye dhamira yake njema, anaheshimu utu, anawathamini binadamu wote. Mama huyu anastahili kuungwa mkono, anastahili kuombewa dua. Na kwa kweli sisi viongozi wa dini kazi yetu moja kubwa tena, kwa mfano Ukristo hautusihi kufanya, unatukompea, unatuamrisha kuwaombea watawala, na kwa sababu tunaamini hakuna mwenye mamlaka isipokuwa ametoka kwa Mungu. Maendeleo haya yanayofanyika hivi sasa ni matokeo ya dua, sala na maombi ambazo watu wa Tanzania wamekuwa wakimwombea rais wetu.
Niseme tu kwa ufupi ni kwa jinsi gani kina mama tunafaidika na mkopo wa 10%. Kwanza nikuombeni sana kina mama wa Katavi, msikae majumbani jamani, hela ipo, mama ameitoa, tujiunge. Tunaanzia watano, tunaenda kupata mkopo manispaa. Kwa kweli namshukuru sana Mama Samia na ushukuru uongozi wa mkoa wa Katavi chini ya mama yetu Mwanamvua Mrindoko na mama mkuu wa wilaya, bila kumsahau mkurugenzi wetu. Kina mama oye! Hiyo orodha yote ni ya kina mama. Hawa wanatufanya kina mama tusiwe tegemezi. Sio kwamba tunatakiwa kukosa nidhamu kwa kina baba. Kina baba wako pale pale, lakini leo hii kina mama hatuhangaiki kuwaomba kina baba shilingi 5 ya matumizi. Kina mama oye! Kwa kweli tunamshukuru sana mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda ambaye ametukopesha kina mama. Mimi ni shuhuda. Mama Samia oye! Kwa hiyo kama ninavyosisitiza kuhusu kina mama, tafadhalini jiungeni, pateni ile fursa.
Baada ya kurejesha mkopo wa awamu ya kwanza mwaka 2022 tuliweza kupata mkopo wa milioni 40 ambayo mkopo tuliweza kununua mashine kubwa yenye uwezo wa kuchakata ya kusindika mafuta ya alizeti na mafuta ya karanga pamoja na mbegu za maboga. Hivyo tuliweza kununua pia malighafi gunia kama 300. Tunawashukuru sana mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda pamoja na mkuu wa mkoa kwa kutuwezesha sisi vijana ambao tumetoka kwenye kazi ya kuajiriwa, hivyo tupo kwenye kazi ya kudumu. Tunamshukuru sana pia Mama Samia kwa kutuwezesha sisi vijana. Tulikuwa tunakaa mitaani, hivyo tungeweza kuvuta bangi, tungeweza kujiingiza kwenye masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Sasa kupitia manispaa pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan tumeweza kupata mkopo na tumeweza kufanya kazi kwa kushirikiana pamoja.